E bwana Maregesi, shughuli imekamilika hapa. Klabu ya Simba wanafunga msimu goli 3, Coastal Union goli 1, lakini story ikiwa ni Saido Ntibazonkiza goli 2 kunyavu, anakamilisha goli 17 ikiwa sawa sawia na Fiston Kalala Mayele kule Mbeya, naye ameweka goli 1, lakini wanasema Saido ana assist nyingi na mambo mengine yanafanana kama hayo. Ukiacha mchezo kwa jumla, nataka uniambie ikiwa goli 17 17 tutegemee nini kuelekea kwenye kiatu cha adhabu msimu huu?
Kama umeniona muda mrefu nilikuwa na simu naangalia, sio kwamba alikuwa na chati, nilikuwa napitia kanuni. Nimesoma kwa utulivu sana. Hakuna mahali panaonyesha mwenye assist nyingi inamfanya kuchukua kiatu na mwenye penalti nyingi inamfanya akose sifa ya kuchukua kiatu. Kwenye kanuni ya 8 na vipengele vyake vyote inaonyesha kwenye timu tu, imedili na timu, hakuna mahali imemention mchezaji. Lakini ukishuka kwenye kanuni zote hauwezi kukuta sehemu imemention mchezaji kuhusu zawadi. Nachokiona hapa, nahitaji mtu aje ajitokeze ani prove wrong kwenye kanuni zile zile ambazo mimi nimezipitia, aje prove wrong kama kuna kanuni ambavyo inaeleza hivyo. Otherwise itumike tu busara kama ilivyowahi kutumika kwa rais wa zamani wa shirikisho Jamali Malinzi. Simon Msuva mabao 16 akiwa Yanga na Abdurahmani Musa mabao 16 akiwa Ruvu Shooting. Akatangaza kabisa kwa vijana wetu hawa kila mmoja akafanya kazi, kila mmoja anahitaji kupewa kiatu cha dhahabu. Kwenye kanuni mabadiliko maboresho ambayo yamefanyika tangu ondoke Malinzi, hakuna sehemu imezungumzia pia kwa mchezaji kitokea amefungamana idadi sawa ya mabao. Hayo mengine mimi naona tu mitandaoni. Kwenye kanuni mimi sijaona kitu kama hicho.
Unataka kutuambia kwamba mpaka sasa hivi hatujui nani mfungaji bora wa msimu uliokamilika 2022-2023?
Wanaongoza wamefungamana kwa idadi sawa ya mabao. Hapo ndio inaleta utata sasa. Utata ungeamuliwa na kanuni. Lakini kwenye kanuni hatuoni.
Yesu umejaribu kutupa ufafanuzi hapo kwamba kwenye kanuni kuna vitu vioni havijawekwa wazi. Kanuni yetu imeficha mambo ama mambo hayajakuwa wazi sana. Sasa kumekuwa na mjadala hapa kwamba mbona Salah na sijui Harry Kane sijui mwaka gani kule EPL wao waliwahi kutoa vile viatu viwili hadi vitatu. Nimeambiwa hapa EPL washatoa wafungaji wawili hadi watatu wakati mmoja na wote wakapewa viatu. Lakini nataka mimi uniambie Mayele na msimu wa pili inawezekana kuna hatihati ya kukosa kiatu kwenye nchi. Kwenye njia ambazo kama ilikuwa inaonekana kila kitu kiko clean. Msimu uliopita mambo kama yalikuwa yanawiana. Sasa msimu huu kuna muda alikuwa na goli 16 anafanya goli 10. Na kuna mtu akaniambia pepo na hata Kongo huyu Baleke kama hivi, Baleke kamtangulia. Mpole kamtangulia na safari inaonekana Saido huyu hapa. Mayele ana mzimu wa kukosa kiatu katika maisha yake ya mpira.
Unajua mpira okay. Hakuna binadamu yoyote ambaye alikuwa anajua kuna mtu ana goli 10 ghafla binivu zilikuwa zimesalia mechi 2 atalingana na mtu mwenye magoli 16. Hakuna binadamu alikuwa anajua kama Saido kwenye mchezo wa Polisi Tanzania itatokea akafunga mabao 5. Hiyo kwenye football tunasema ni surprise na inashtua kidogo. Kwa upande wa Fiston Mayele, kwangu mimi mpaka sasa hivi kwenye ligi misimu miwili, I say sina anachomdai. Kafanya kila kitu, timu imetembea mgongoni kwake. Kwenye timu ya Yanga yeye msimu huu amehusika mabao mengi. Huenda ikafika mpaka 20 ukichanganya labda na assist. Kwa hiyo ndio nasema ndio engine au ni iliyokuwa na produce mabao kwenye kikosi cha Yanga. Amesaidia timu kwenye ukitoka ndani kufika finali na ndio top scorer. Huyu unamsemaje, unasemaje kama nyuma yake kuna vitu haviko sawa? Kwangu mimi na appreciate ambacho amekifanya. Na tunabaki tu pale pale. Wakati unakuwa na uhitaji mkubwa, kuna kitu kinatoka tu huko kisikojulikana, kinakupa ni taswira tofauti kabisa. Ndio kimetokea kwa Mayele. Umegusia hapo kwa England. Ikitokea watu wamefungamana, kanuni yao iko wazi, watu mkifungamana mnapewa kiatu. Ya kwetu haiweki wazi. Kwa hiyo nadhani tunasubiri tu tamko la wenye ligi wenyewe. Lakini tunarejea kwa Saido Ntibazonkiza. Ase ana deserve kuwa hata mchezaji bora wa Yes.
Hiyo maana MVP.
Hatukariri kuwa amesaidia nini timu labda kuchukua ubingwa. Ndio mchezaji ambaye amehusika magoli mengi sana. Kwangu mimi ndio top playmaker ambaye kwa msimu huu amehusika mabao 29, amefunga 17, ana assist 10, ana assist 10, mabao 29, sorry. Maana assist 10, mabao assist 12, mabao 19.
Hakuna mchezaji kwenye timu yoyote ambayo utakuta na mabao 10 ukiondoa wale kina Moses Phiri, labda leo Prince Dube anaweza kuwa amefikia. Hakuna mchezaji kwenye ligi kuu ukimuondoa Clatous Chota Chama mwenye assist 14, ana assist 10, labda kidogo Lianga mwenye assist 9 kama sikosei. Kwa hiyo contribution yake alichokifanya kwenye timu Saido na kwenye ligi akijawahi kutokea kwenye misimu ya karibuni mtu kwenye kuhusika mabao yote. Amekifanya Geita Gold, timu ilikuwa inatembea mgongoni kwake. Amekuja Simba, timu ilikuwa inatembea mgongoni kwake mpaka ligi inatamatika, unaona yeye ndio icon ya Simba msimu huu, ndio kitu cha pekee kwenye safu ya ushambuliaji timu zote ligi kuu Tanzania bara. Kwenye mabao 75 ya Simba ambayo imefunga, tofauti ya mabao 14 na Yanga, yeye ndiye amehusika kwa kiasi kikubwa, assist, kakileti nafasi, kafunga. Amekuja kwenye kikosi cha Simba Clatous Chota Chama. Kwa hiyo ameongeza kitu cha ziada. Mimi kwangu mimi ikitokea kapata tuzo ya kiungo bora, that is ni fine. Ikitokea kapata tuzo ya mchezaji bora ndio tiki zaidi kwangu. Kwa hiyo hao watu wawili Saido na Mayele sina nachowadai mzee.
Una Bwana, huyu ni Maregesi, unamsikia pale Nyamaka, unamsikia pale usubuhi kabisa kwenye kipindi cha michezo cha Radio Free Africa kwa sisi ambao 2 kamili mpaka 3 kamili, si ndivyo baba?
Nachowadai. Yeah.
Tunakupata vizuri, lakini ukitaka kumfaidi na kumenjoy nenda pale Instagram yake Maregesi, utakutana na vitu vingi, tip nyingi za kimichezo ambazo kwa sisi waandishi wa habari zinatupatia nafasi ya kufahamu nini ambacho kinawezekana, na yeye ndiye ametuambia hapa kanuni zetu hazionyeshi wapi ambako Fiston Mayele ameachwa na Saido Ntibazonkiza, wala haionyeshi wapi Saido Ntibazonkiza anastahili kuwa mfungaji bora. Tunasubiri kamati, tunasubiri bodi ya ligi watuambie nini sichi na nini ndichi. Asante sana kaka.
Shukrani mzee.
Asante.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila mlali tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.